Kiongozi wa kijeshi nchini Chad, Mahamat Idriss Déby Itno, ndiye mshindi wa uchaguzi uliofanyika wiki hii kulingana na matokeo ya awali yaliyotangazwa usiku wa kuamkia hii leo. Matokeo hayo yamepingwa na mpinzani wake mkuu Success Masra. Matokeo hayo yaliyokuwa yanatarajiwa Mei 21 yametolewa wiki moja mapema tu na wamemwonyesha Deby Itno akiwa na asilimia 61 ya kura huku Masra akipata asilimia 18.5 ya kura hizo. Kumesikika milio kadhaa ya risasi mjini N'Djamena baada ya matokeo hayo kutangazwa. Chad ilifanya uchaguzi wake baada ya kucheleweshwa kwa muda mrefu huku ikiwa chini ya utawala wa kijeshi kwa miaka 3. Wachambuzi wanasema walitarajia ushindi kwa Mahamat Deby Itno ambaye yuko madarakani. Deby Itno alichukua madaraka baada ya baba yake aliyekuwa uongozini kwa kipindi cha miongo 3 kuuawa katika mapambano na waasi mwaka 2021. Nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta na yenye idadi ya watu milioni 18 haijafanya uchaguzi huru na haki tangu ilipopata uhuru wake mnamo mwaka 1960 kutoka kwa Ufaransa. Saa chache kabla ya kutolewa kwa tangazo hilo la tume inayosimamia uchaguzi wa Chad, Masra alichapisha hotuba katika mtandao wa kijamii wa Facebook akizituhumu mamlaka nchini humo kwa njama ya kutaka kuchakachua matokeo. Katika hotuba hiyo ya dakika 11, Masra alionekana amevalia koti la samawati akiwa amesimama kwenye jukwaa lililokuwa na bendera ya nchi hiyo nyuma yake, akidai kwamba yeye ndiye aliyeshinda uchaguzi. Ametoa wito kwa jeshi la Chad, polisi na vikosi vingine vya usalama kutofuata maagizo ya Deby Itno, lakini hakukuwa na jawabu kuhusiana na madai hayo ya Masra kutoka ofisi ya rais wa nchi hiyo. Masra ambaye ndiye kiongozi wa chama cha The Transformers Party alikimbia Chad mnamo Oktoba mwaka 2022. Wakati huo serikali ya kijeshi ya Chad ilikifungia chama chake na vyama vingine sita kutokana na maandamano ya kupinga uamuzi wa Deby wa kuongeza muda wake madarakani kwa miaka 2 zaidi. Zaidi ya watu 60 waliuawa katika maandamano hayo. Chad inaonekana na Marekani na Ufaransa kama rafiki wao wa mwisho mwenye uthabiti katika eneo zima la Sahel kufuatia mapinduzi ya kijeshi katika nchi za Burkina Faso, Niger na Mali katika miaka ya hivi karibuni. Tawala za kijeshi katika mataifa yote hayo zimewatimua wanajeshi wa Ufaransa na kuvigeukia vikosi vya mamluki wa Urusi kwa usaidizi wa kiusalama. Hata hivyo, Chad inakuwa nchi ya kwanza kati ya nchi ambazo jeshi lilinyakua mamlaka katika Afrika Magharibi na Kati katika miaka ya hivi karibuni kufanya uchaguzi na kurejesha utawala wa kiraia. Lakini wakosoaji wanasema kwa kuchaguliwa kwa Jenerali Deby machache yamebadilika. Upigaji kura wa Jumatatu juma lililopita kwa kiasi kikubwa ulikuwa wa amani, lakini takriban mpiga kura mmoja aliuawa kulingana na vyombo vya habari vya ndani vya nchi hiyo. Pia kumekuwa na ripoti za upinzani kuhusu dosari siku za kupiga kura. Wanasiasa 10 ambao walikuwa na matumaini ya kugombea walitengwa na baraza la katiba kwa sababu ya kasoro ambayo wengine wanasema ilichochewa kisiasa. Mpinzani mwingine aliyetarajiwa kuwania urais na binamu wa Jenerali Deby, Yaya Dillo, aliuawa na vikosi vya usalama mwezi Februari wakati akidaiwa kuongoza mashambulizi dhidi ya shirika la usalama la taifa hilo katika mji mkuu wa N'Djamena. Jenerali Mahamat Idriss Déby Itno mwenye umri wa miaka 40 alitawazwa kama kiongozi wa Chad na jeshi baada ya baba yake Idriss Deby Itno kuuawa wakati wa vita na vikosi vya waasi mnamo Aprili mwaka 2021. Sanjari na hayo, wachambuzi wa masuala ya siasa wanasema ushindi wake unamaanisha kwamba utawala wa miaka 34 wa familia ya Deby utaendelea.